You very much for the whole family. Na kuonyesha picha jana.
Bana, mambo vipi?
I will come to say thank you for everything.
Kama kawa kama kais. I hope mko poa, mko fresh kabisa. E bana, ni Monday, bro, Monday fulani hivi, majira ya saa 10 na dakika 12 kwa saa za Afrika Mashariki.
Yes, mlinzi wa kimataifa kutokea
Niko live Insta live kuja kupiga story mob ambazo zinaendelea. Watu wanajaribu kuuliza maswali katika transfer, kitu gani ambacho
screen record hiyo.
Hmm?
kinaendelea.
Screen record hiyo.
Sasa nimekuja hapa ili tujadili kwa pamoja kitu gani ambacho kinaendelea kuumiza kwenye sajili au transfer, au sio?
Yes, habari za muda huu mtazamaji na msikilizaji wa Rick Media. Karibu sana kwa taarifa ambazo
Ishu kubwa ambayo imetake over ni ishu ya Clatous Chota Chama ambaye inatajwa kwamba anaelekea Yanga. You understand? Ya Clatous Chota Chama anatajwa kwamba anaelekea Yanga, au sio? Ni moja kati ya transfer ambayo inasumbua sana. Pia nimemwona my brother Stephane Aziz Ki yuko live. Stephane Aziz Ki, how are you bro? Where are you bro?
Ukurasa wake wa Instagram amethibitisha
Yuko live naye amejoin hapa Insta live. As I said kwamba Clatous Chota Chama atajiunga na Yanga, yani hiyo haipingiki, yani hiyo haipingiki, never ever, yani hiyo haipingiki, na mkataba wake unamalizika tarehe 30 ya mwezi huu. Kwa hiyo tunavyozungumza tarehe 30 Chama atakuwa ni free agent, na kama nilivyosema kuna makubaliano baina ya Chama na Yanga. Kwa hiyo kinachosubiriwa ni mkataba wake umalizike, afu asinye wino. Kama unavyojua bado ana mkataba na Simba, kwa hiyo hawezi kusaini mkataba na Yanga wakati mkataba wake bado haujamalizika. Kwa hiyo kinachofanyika ni kusubiri kula amalize mkataba, kwa sababu tayari ana makubaliano baina yake yeye na Yanga. Anachokifanya ni kwenda kusign, na hapo sasa Yanga wao wenyewe watajua wanamtambulisha vipi. Wao Yanga wao wenyewe watajua wanamtambulisha vipi mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama. So watu wa Simba ndivyo ilivyokuwa, na mimi binafsi najaribu kujiuliza kwamba Simba wamekosa hela ya kumpa Chama au hawamuhitaji Chama. Ni moja kati ya swali kubwa sana ambalo linaulizwa zaidi. Mi binafsi nadhani Simba hawajakosa hela ya kumpa Chama, lakini kuna kipindi ambacho imefika Chama amekuwa mkubwa kuliko klabu yenyewe ya Simba, you understand? Kama unakumbuka kuna kipindi kocha Robertinho alimtoa uwanjani dhidi ya Mbeya City, watu wakaanza kuzungumza kwamba Chama Robertinho inabidi aingie kwenye mfumo wa Chama, sio Chama aingie kwenye mfumo wa Robertinho, you understand? Ni vitu ambavyo vinaonyesha jinsi gani ambavyo Chama alikuwa ni mkubwa kuliko timu yenyewe ya Simba. Kama kweli Simba walikuwa wanaweza kuafford kulipa dola 20,000 kumlipa Miquissone, unafikiri wamekosa dola 14,000 au dola 13,000 ya kumlipa mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama? Imefika muda kwamba sasa Simba nao wanaamua kumove on, kujenga timu mpya bila Clatous Chota Chama. So ni nyakati huja na kuondoka, you understand? Nyakati huja na kuondoka, so inabidi sasa kuweza kuangalia maisha mengine ya Simba bila mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama, au sio? Aziz Ki ameongeza mkataba. Yeye mwenyewe yuko live hapa, Azizi anaangalia. Namuona Juma Lokole amejoin.
Oh. Eh?
My brother Juma Lokole, how are you? You good?
Na screen record hapo. Eh.
Asi una raha sana Chama kuja Yanga. Kwa nini sasa? Kwa nini?
Ah, hapana.
Acha mambo yenu bana. Mnanionea sana mjue. Vipi beki wa ASEC? Na Simba nitakuja kuzungumzia tetesi za Simba na center back, nishawaambia, lakini mazungumzo pia yamekuwa yakiendelea. Huyu anasema wewe umekuwa unapiga kelele kila siku ili tuachane naye, leo unatusimanga na wewe umekuwa kigeugeu, mlipeni nyie. Bwana. Sasa mimi nimewasimanga mwachane naye kivipi Chama? Ndugu yangu mbona nisingizia? Asi vipi kuhusu Derrick wa Medeama? Okay. Issue ya Derrick Fojo na Simba Simba waliongea na wawakilishi wa Derrick Fordjour wakamwambia kwamba watatuma ofa mwanzoni mwa mwezi wa saba. Kwa hiyo kinachosubiriwa ni ofa kutumwa, lakini so far hakuna ofa yoyote iliyotuma kwa Derrick Fordjour. Vipi kuhusu Dube? Dube atacheza Yanga. Dube wapi habari zake? Dube atacheza Yanga. Okay, huyu anasema mtisha kaka. Huyu anasema kwani Lomalisa tupo naye next season. Vipi kuhusu Chadrack Boka kaka? Kama nilivyoposti Boka Yanga. Vipi kuhusu Elia Mpanzu? Okay, huyu ameniulizia tena kuhusu dili la Elia Mpanzu. Nadhani niliandika siku kadhaa zilizopita kwamba Simba na Elia Mpanzu walifikia makubaliano ya kufanya biashara, lakini awali ni kwamba Elia Mpanzu aliwadanganya viongozi wa Simba kwamba amemaliza mkataba, hana mkataba na AS Vita. You understand? Kwa hiyo Simba wakafikia makubaliano ya kufanya biashara kati ya mchezaji na wao wenyewe wakiamini kwamba mchezaji huyo watampata kama free agent, hana mkataba. Lakini baadaye wanakuja kupata taarifa kwamba Elia Mpanzu ana mkataba mwaka mmoja na klabu ya AS Vita. You understand kwamba kwa sasa AS Vita wako chini ya Waturuki. Ile klabu imewekwa chini ya Waturuki wenye pesa nyingi sana ambao pia waliletwa na rais wa Kongo. Kwa hiyo ni timu ambayo inamiliki pesa nyingi sana, mzigo mkubwa sana. So wako vizuri sana, you understand? So iko hivyo guys. E bana Nashi, e bana Nashi, njoo kwanza hapa.
Niendelee?
Nashi njoo. We Nashi wewe ni shabiki wa Simba, sio?
Ndio.
Unamzungumzaje Chama kwenda Yanga?
Nimeumia uongo dhambi.
Oh, Nashi bana, Nashi Design ambaye ni producer mkubwa sana tu, producer ambaye alitengeneza ngoma ya Olitemba ya Lina.
Niko hapa kwa
Olitemba, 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 Olitemba.
Eh. Unaona?
Anaitwa Nash Design. So guys, iko hivyo. I think baadaye baadaye hivi jioni nitarudi kuja kuzungumzia masuala mengi sana ya usajili. Tetesi ni nyingi sana, lakini endelea kunifollow kwenye peji zangu na utapata nafasi ya kuendelea kujua mengi sana ambayo yanaendelea kwenye dirisha la usajili.